Taifa Stars tunazungumza naye hapa. Shetani, mambo vipi?
Mambo poa.
Taifa Stars Morocco katupeleka Morocco.
Taifa Stars inatukuna. Taifa Stars inapiga mpira. Tanzania ya nyuma sio Tanzania sasa hizi. Tanzania sasa hivi inaitwa Babarao Konki. Kuna wachezaji makonki, kuna ukuta wa Baka, kuna Fei Toto, tuna viongozi wanaojua kuongoza nchi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, kila goli shilingi ngapi? Milioni 5. Kuna ukuta kule. Lazima tuchukue kombe la AFCON. Watake wasitake, Afrika linakuja Ikulu. Mheshimiwa Rais oye! Watanzania oye! Narudieni tena. Watanzania kwa fikiria kwa leo nilikuwa naiomba serikali, washabiki wote tuite Ikulu kule, twende tukale pilau. Tulia. Tulia basi. Tulia. Tanzania oye! Tanzania oye! Mheshimiwa Rais oye! Mama mitano naongeza ongezi. Nani kama mama? Nilikuwa nasema mama awe rais wa milele asitoke. Narudia tena. Naomba huo ujumbe ufike. Naomba huo ujumbe ufike kwa mheshimiwa anayofanya rais. Naomba awe rais wa milele asitoke pale pale. Anafanya mazuri. Anafanya mazuri. Hii ndio Tanzania. Narudia tena. Hii ndio Tanzania. Ila la mwisho tumepata janga pale Kariakoo. Gorofa imeshuka. Gorofa lililobaki bovu ni la Kariakoo. Ila tumeingia.
Okay, kufuatia hichi ambacho umesema ni cha mwisho kuhusiana na hili janga la wenzetu pale Kariakoo. Unajua wachezaji wa Stars walisema jana kwamba siku ya leo ni siku ya kuwafuta Watanzania machozi, na leo wameshinda, wamewafuta Watanzania machozi. Wewe kama shetani wa Yanga na shabiki na Mtanzania, una nini cha kusema kupitia hili janga ambalo limewakumba wenzetu?
Mimi kuna mfanyakazi wangu wa ndani alikufa kule kwenye shimo mle. Nilikuwa naumia, lakini kwa kuwa leo Taifa Stars imenifurahisha, nimeshasahau mpaka sasa hivi. Asanteni wachezaji wa Taifa Stars. Fei Toto mimi nakupa mtoto wangu Rabi atuoe bure na Pamela Walikabu wote. Fei Toto namkubali. Namba 6 ya mama ile. Tunafurahi. Hii ndio Tanzania. Hii ndio tunaoipenda. Nani kama mama jameni? Mama naomba mtoke pale pale Ikulu akae pale pale. Yaani mimi sasa hivi Tanzania sasa hivi tunachukua kombe. Na tusipochukua kombe naomba wataponiona wa Tanzania wanikate mgofu wa mtu nguo tuongee kisamvu. Mama, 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 mama.
Nashukuru sana.
Na mimi nashukuru pia, Mungu awabariki pia waandishi wa habari. Taifa Stars ilichokifanya, nataka niongeeni ukweli. Nilikuwa naiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itafuta tofali la bloko la dhahabu namba 9 Fei Toto. Hajafunga, lakini aliyofanya ni makubwa. Hii namba 6 haijawahi kutokea duniani. Tupigeni makofi Fei Toto mwanangu. Alafu kuna ukuta wa mama. Ule ukuta wa mama ni Baka na Job. William katoa shilingi milioni 2 anaenda kuwakabidhi Baka na Job. Jamani, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kashanuilia sitastaafu bila kuleta kombe la AFCON. Pigeni makofi mengi. Hakuna ugumu. Sasa hivi Tanzania tuko vizuri. Na nawaambieni ukweli. Kwa kikosi cha Taifa Stars kilivyo kizuri, Mheshimiwa Rais kawekeza. Mama sipoleta kombe la AFCON, naomba Watanzania mtaponiona msiniogope. Msiniogope. Mnikate mguu hapo na mguu, mtuangie kisambu. Tunaleta kombe la AFCON. Tunaleta kombe la AFCON. Nishaweka hadi.